Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea kupeana elimu mbalimbali, tunaendeleana kupeana elimu za kiroho, elimu za kimwili na elimu za kiakili. Nilishawaambia kwamba akili yako isipoendana na afya yako, isipoendana na mwili wako na roho yako, isipokuwa ni roho yenye kuwa na ushirikiano na mwili na akili, utakuwa siku zote kila jambo lolote linalokukuta hauchukui maamuzi sahihi, kwa sababu unakuwa hauelewi, kwa sababu akili yako inakuwa si yenye kufumbua mambo, kwa sababu unakuwa ni mtu mwenye kupokea jambo alafu halijachakatwa kutoka rohoni, kwa sababu roho ni kitu ambacho kinauletea mwili jambo, kishaletea mwili jambo inapeleka kwenye akili, akili inafanya mchakato. Hivi vitu vikiwa kitu hiki kimoja, ndio maana unakuta watu wengi wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu wanaona kama ni miujiza, watu wanaona kama ni wachawi, kwa sababu sisi wanadamu tunakimbilia, kwa sababu mtu mmoja ambaye akifanya utulivu wa maisha yake akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu wanakimbilia ni uchawi. Hata mtu anaomba dua wanasema huyu anageresha, hata anamuomba Mwenyezi Mungu anaona huyu anageresha, huyu ni mchawi, huyu ni Freemason, lakini hawaelewi kwamba yule mtu ni mtu ambaye amefanya mwili, amefanya roho, amefanya na akili viwe ni vitu vyenye kuchakata mambo kwa pamoja kwa wakati mmoja, akapata jibu lililokuwa sahihi. Kwa hiyo kitu kikubwa katika maisha yako, utambuzi ni kitu cha muhimu sana. Ukishakuwa mtambuzi, hutafata mambo ya mtu mwingine, utafata mambo yako, kujua roho yako na mwili wako na akili yako inataka ufanye nini katika maisha yako. Kwa hiyo inapokea vipi na upokeaji vipi hayo mambo katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo nitaka kuongelea kitu kimoja. Nina wafuasi wengi dunia nzima, nina wafuasi wengi Afrika nzima. Sasa nina maswali mengine naulizwa, kwa nini mtu hayuko Afrika yuko Ulaya analogwa? Kwa nini mtu anakutana matatizo akiwa Ulaya? Na watu wanachokiamini ni kwamba Ulaya watu hawarogeki, Ulaya wazungu si wachawi. Lakini hiyo maada nitakuja kuwaelezeni hapo mbeleni, uchawi wa wazungu, kwa wazungu ni wachawi au si wachawi. Lakini leo nitaka kuwaelezea maada ya kwamba kwa nini mtu ambayo hayupo Afrika, kwa sababu imani ni kwamba Waafrika ndio wachawi, Waafrika ndio watu wabaya. Kwa hiyo kwa nini mtu hayuko Afrika yuko kule Ulaya lakini anakutana na wachawi? Nataka na ni wakina nani wanamloga, ni wazungu au ni wakina nani? Nataka niwaeleze kitu kimoja ndugu zangu, uchawi upo sehemu yoyote ile, lakini uchawi sisi wa Afrika tuliopo Afrika na wale waliopo ng'ambo, wale waliopo ng'ambo wanakwamishwa sana katika maisha yao kifamilia. Yaani kifamilia ni kipi? Unaweza ukakuta wewe katika familia ndio umejitokeza, umepata fursa, umeenda nchi zilizoendelea, kwa sababu tuna imani ukishaenda Ulaya kwa wenzetu huko unaenda kukutana na watu ambao walioendelea kiefikra, kielimu, kikipato, na hiyo haipingiki, ni sahihi. Lakini unakuta vile vile ukiwa huko unakutana na changamoto hizo. Ndugu zangu, changamoto zinaweza kukukuta ukiwa hata huko, zinaweza ni changamoto asilimia kubwa zinatokana na kwa ndugu zetu, zinatokana na kwa familia zetu, zinatokana na kwa majirani zetu. Sisi Waafrika ni watu ambao hatufurahii mtu akichomoza katika familia. Unaweza kukuta wewe katika familia yako ulimechomoza, lakini unakuta mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mjomba wako, yeye kwa sababu kule kwao hakuna mtu ambaye ameweza kutoka akakuwa kimafanikio, na wewe anaona familia yako unaisaidia kwa moyo mmoja, kwa nguvu zote, yeye anashikwa na roho. Kwa hiyo uchawi unasafiri sehemu yoyote, ubaya unasafiri mtu akiwa sehemu yoyote. Unakuta ndugu ndio wanaowakwamisha ndugu zao ambao wameshatoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe ukiwa Ulaya, ukiwa wapi, kwa sababu Afrika sisi ni watu ambao hatujapewa upeo wa maendeleo, hatujapewa tu. Kuna Afrika, si kwamba Afrika wote wajaendelea, lakini tumepewa kitu kinachoitwa chuki. Mwenzako anapotoka, wewe tu unataka kwenda kumkamata. Kwa hiyo hizi kesi zipo sana, na hizi kesi hazipo Tanzania tu, hazipo Kongo tu, hazipo Nigeria tu, ila kuna sehemu ambako ni changamoto zimezidi kwa kiwango kikubwa sana. Sana sana ukikutana na familia ambazo Ziko katika kiwango cha chini. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio kunatokea matatizo haya kwa kiwango kikubwa. Ndugu yuko huko, wanaanza kumshambulia kwa uchawi wa asili wa mizimu ya kwao, kwa uchawi wa kwenda kununua, wananunua majini kuisafirisha, ili mradi mtu aliyopo huko kitu alichokuwa anafanya huko kisiwe kitu, jambo lolote analofanya akiwa nje ya nchi lisifanikishe kubwa. Shida tu ni kwamba mbona sisi hatusaidii? Mbona anasaidia familia yake, anamsaidia mama yake? Kwa sababu katika sisi Afrika unakuta mara nyingi watu wanaoishi muda mrefu ni mama, kati ya baba na mama ni mama anaishi muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu anampambania mama yake yuko huku aishi maisha mazuri, anapambania labda wadogo zake wasome vizuri, ili anawakomboa, kwa sababu ni yeye mtu aliyetoka ili kuwakomboa wenzake. Sasa wao wanataka yeye sasa yule mtu awe ni msaada kwa familia nzima, awe ni msaada kwa kila mtu. Kwa hiyo unakuta wanatumia uchawi ili yule mtu akiwa huko Ulaya, akiwa sehemu yoyote duniani aweze akakwama, ili watu wa huku wasipate msaada. Hili ninaloongea kwa sababu mimi nimekuwa na wateja sehemu mbalimbali, nimekuwa na rafiki zangu, ndugu zangu ambao nawatibia kitiba, wako nchi mbalimbali. Ni kila nikija kila nitaka anayeniletea changamoto, nakuta changamoto kubwa sana, wanakwamishwa na ndugu zao, wanakwamishwa na familia yao. Katika 100% matatizo anayoyapata, changamoto anazo zinazotokana na sehemu alipo huko ni changamoto 10% tu, lakini 90% changamoto zinatoka huku kwenye asili yao, huku alikotokea kwenye familia zao, huku kwa majirani zao, kwamba huyu mtoto ametoka hapa hapa, huyu mtoto kakua tukiwa tunamuona hapa hapa. Hapana, hawezi akafanya nini? Kwa sababu sisi tuna roho za kishirikina, tuna roho za kishiriki. Kwa hiyo unakuta tunakwamisha maisha ya wenzetu, ya ndugu zetu ambao tayari wako ng'ambo kutafuta malisho bora. Kwa hiyo ndugu zangu, kaa uelewe kwamba uchawi unaweza kukukuta sehemu yoyote ulipo, na wanaotukwamisha ni ndugu zetu, wanaotukwamisha ni kaka zetu, dada zetu, mama zetu, bibi zetu na familia zetu tuliowazunguka kutoka katika vijiji, kutoka katika miji tulio kuwa, hasa zile familia ambazo ziko katika kiwango cha chini. Lakini usisite wewe, kama kuna changamoto kama hizo zinakutokea, hebu wasiliana na Dr. Chikalamoto. Wasiliana na Dr. Chikalamoto, atakuelekeza ukiwa huko huko, ili kupambana na hawa maharamia ambao hawapendi maisha yako, ili kupambana na hao watu ambao wanapigana na maisha yako, ili kupambana na hawa watu ambao hawakukwamua familia yao ili na wao wainuke. Wewe waliokupambania unataka kuwainua, wao wanakuja kukukwamisha. Wasiliana na Dr. Chikalamoto kwa namba 0784 994048, atakutoa katika hizo changamoto na atakukinga na hao maharamia ambao wanapambana na wewe katika maisha yako. Utakuwa uko salama, kwa sababu kwa nini wewe utoke huku Afrika uamini kwamba Ulaya kuna maisha bora, alafu ufike huko uishi maisha angalau, yani afadhali hata ungekuwa Afrika, kwa sababu wenzetu kuna fursa za aina mbalimbali. Kwa hiyo jua kwamba kuna changamoto za kichawi, changamoto za Kiafrika, roho za Kiafrika ambazo zinakutukwamisha ili watu usiweze ukafanikiwa huko. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe chaneli yangu ili uweze kupata tafsiri ya mambo mbalimbali na uweze ukapata tiba za aina mbalimbali ili uweze ukafanikiwa huko ulipo. Asante sana.